Daniel Rubeni Lyanga, Baraka Majogoro Gamba. Sasa leo anakuja kufanya nini? Nao ni waamuzi wa mchezo wa leo, Hans Mabena akiwa katikati akisaidiwa na Abdullah Aziz Ali. Hiki ni kikosi cha Mtibwa, Itima na Thierry leo akianza na Abu Twalib Msheri. Hivi ndivyo ambavyo ameandaa kikosi chake. Hiki ni kikosi kwa upande wa JKT Tanzania, Joseph Ilunda langoni, lakini washambuliaji mbele ni Rashid Mandawa akiwa na Daniel Ruben Lyanga. Anakwenda kupata picha ya pamoja na Abeid Mziba, match commissioner wa mchezo siku ya leo. Dakika moja ya ukimya huo, na moja kwa moja Mohamed Rashid akafunga mabao mawili na mchezo umekwisha anza. Mwamuzi Hans Mabena ameruhusu mtanange huu kuanza. Ni Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo kukuletea masimulizi ya mtanange huu. Anzisha haraka haraka, mwamuzi Hans Mabena anasema rudisha mpira hapo. Jaza mpira huu katikati, lakini Baraka Majogoro anakaa vizuri. Haya, Isa Rashid Isa anachukua mtu kitaalamu sana. Haya, bado ni nafasi kwa JKT Tanzania. Tafanya nini? Na baki chini pale. Mwamuzi anasema mchezo uendelee. Ilikuwaje kuwaje? Ezo sipate Mhesa. Tafuta wapi apeleke mpira huu. Poteza mpira ule. Paul aliileta Ismail Mhesa. Hafidhi Musa, Isa Rashid. Penyeza huku kwa Ismail Mhesa. Ismail analeta katikati. Haya, watafanya nini? Anapata nafasi lakini naweka kamba. Mtibwa Sugar. Kasim Hamis anawatanguliza Katamiwa wa Morogoro. Alifanya jitihada za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba anakwenda pembeni kidogo ya box kule, akaleta pass kari ikapishwa na Kasim Hamis akasema nifanyeje? Moja kwa moja pale pale akampa tabu Ilunda. Alipo ndipo alipopeleka mpira, si mbali sana, kaweka kamba. Ilianza kwa Isa Rashid Isa, kaenda kwa Ismail Mhesa, akaipisha Kevin Kongwe, ikafika mguuni mwa, alikuwa anaingia anaicheza Hafidhi Musa, lakini megonga ukuta pale. Hiyo anaendelea kumiliki wa Hafidhi Musa. Imechapa kofi, imefika kwa Daniel Rubeni Lyanga. Lyanga cheza Kevin Kongwe. Anaweka pembeni huku inanyoshwa moja kwa moja, lakini Kongwe akabaki pale na Jamal Masenga. Daniel Ruben Lyanga, haya imejaza hii katikati, ni nafasi anaweka Daniel Ruben Lyanga, ana level scoreboard. Hans Mabena akiwaita katikati, nendeni mkaanzishe mpira pale, na wakati huo anabaki chini ya kuzalisha goli hili. Richard Maranya alipiga mpira moja mrefu huku kwenye nafasi akawepo Daniel Ruben Lyanga sambamba na Rashid Mandawa, akafanya silly dribbling, akakontrol mpira ule Daniel Lyanga. Pambanishe huku katikati, imefika kwa Balkasim Hamis, anaileta lakini anakaa vizuri. Haya, nafasi kwa Mtibwa, Ganambali anaingilia ile. Haya, Hasani Ramadhan Kes alipiga mpira mrefu, Majogoro Gamba kaenda kutana kule George Makanga. Abdallah Waziri poteza mpira huo, anaukamata sasa. Hata hivyo umerudi kwenye maya ya Hafidhi Musa, imefika Abdallah Waziri Chizungu anawekwa chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Hassan Ramadhan Kes amemweka chini Abdallah Waziri. Mkwaju wa penalty alikuwa ameingia Abdallah Waziri kati na control mpira ule kwa na body contact, wakati Kesi akiingia akaweka mkono begani kwa Abdallah Waziri.
Lyanga, JKT Tanzania wanakamata usukani ndani ya dimba hili la Jamhuri. Shida ilianzia hapa. Abdallah Waziri Chizungu aliwekwa chini, katokea penalty ambayo ameicheza kwa ustadi mkubwa Daniel Ruben Lyanga. Kule kule alikoifuata Abu Twalib Msheri ndiko ambako mpira ulielekea, lakini speed kwa mguu uliotulia. Kibanda imerudishwa Ganambali, ilikuwa ni offside. Daniel Ruben Lyanga anajitangulizia, atafika. Mwamuzi anasema imefanyika foul. Jamal Masenga. Lyanga alikuwa ameshajiwekea vizuri na akaukontrol mpira ule kujihakikishia safari jukwani pale na maua go. Watatu hawa, nani anakwenda ameanzisha haya? Nurdini Mohamed. Haya ni maajabu namna ambavyo mpira umesema amefanyiwa foul Jamal Masenga, ametuliziwa mtu pale. Haya, Ismail Mahesa ataipata, mpira umetoka nje. Bena amekwenda kufuatilia mambo yakoje. Rich Maranya. Haya, anaipambanisha katikati hapa, lakini moja kwa moja na idaka Joseph Ilunda. Iliingia nguvu kubwa. Mwamuzi anasemaje? Ni foul imefanyika, anapewa kadi, yupo chini ni Sadi Abubakari. Mwamuzi pale pale ni kama amemaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mara nyingine tena karibu katika dakika 45 za kipindi cha pili, Tanzania kuwa na uongozi, na wakati huo kuna mabadiliko ambayo yaingia. Rifat Msuya mfungaji wa goli 1-0 dhidi ya Geita Gold. Isa Rashid Isa anaipenyeza hapa. Haya, Rifat Msuya. Hata hivyo kipenga kinasikika na ikiashiria kwamba kulikuwa na offside. Haya, Makanga amemchukua mtu Makanga. Hivyo JKT Tanzania anaendelea kumiliki silaha hii. Haya, anapita lakini anakataliwa. Anauchonga mpira katikati kule, pambana. Haya, hii ni heda, lango halina mtu. Mwamuzi anasema kuna foul Mtibwa cheza heda nzuri. Lunda alikuwa ameshaondoka, lango likiwa limebaki na wachezaji ambao hawaruhusiwi Haya, Najim Magulu pata udhibiti mkali na kwa Hassan Ramadhan Kesi. Lyanga alimng'ang'ania mtu akamchezesha kiatu kidogo kijanja, piga mpira mrefu huku Majogoro, lakini unafika moja kwa moja kwa Joseph Ilunda. Imepenyezwa hii, imefika Rifati Msuya ameitenga kwa Makarani, anawekwa chini na kuwa ni foul. Cha Mtibwa Sugar ni pamoja na Ali Yusuf Makaran. Ismail amepita, Kevin mekaa moja kwa moja mikononi mwa Joseph Ilunda. JKT Tanzania Katanga cheza Eda Mbeki ya kujipambanisha hii. Haya, Msheri tafanyeje? Ehe, chukuliwa mtu hapa. Haya, imepenyezwa hii, imefika. Haya, Najimu Magulu anaiweka kwenye box, nafasi kwa JKT Tanzania. Atafanya nini Edson Katanga? Katanga anaitenga hapa kwa Mecha. Karangi nyingi sana Edson Katanga akitafuta mwelekeo wapi aweke mpira. Magulu alikuwa chini hapa, lakini chaguo lake likawa ni kumpa Daniel Mecha, kuwapoteza walinzi wote wa Mtibwa, lakini Mecha nafasi aliyokuwepo ametangulizwa pale pembeni kule. Afidhi Musa Ameichapa kofi Hafidhi Musa. Magulu analeta katikati, Daniel Mecha ataikuta, lakini anakaa vizuri Dickson Mbekia katika nafasi hii, anaijaza hii huku katikati, lakini bado JKT Tanzania wanamiliki mpira. Haya, Magulu ameitanguliza hapa, amewekwa chini mtu msuri mkubwa, amemsukuma JKT Tanzania. Haya, safari inaanza, anawekwa chini. Kilichotokea pale ni nini? Songo kafanywaje? Anainua mpira huku pambanisha kwenye 10, anacheza eda ile, lakini inazuiwa na Saadi Abubakari. Bado nafasi kwa JKT. Hata hivyo, hii ni pressure kusaka ushindi. Rifat Msuya anapambana kuhakikisha pale mpira nao bado. Anafanyiwa foul na Maranya. Piga pinpoint pass moja hivi itafika, cheza mpira huu. Anakwenda nje. Piga mpira mrefu huku kwenye box. Wanakaa salama, bado mpira unambamba ndani ya box ya JKT Tanzania. Ismail Muhesa anaijaza huku katikati kuipambanisha. Haya, anaacha nafasi lakini anapiga mpira ule juu. George Makanga ya Rashid Mandawa. Makarani anapunguza. Haya, Isa Rashid Isa atafanya nini? Ameijaza huku lakini inakuwa ni goal kick. Kona ni 3-2, 3 Mtibwa 2 JKT Tanzania. Amejaza huku, poteza nafasi JKT. Haya, Mtibwa juu ya usalama pia wa kipa wake, alifinywa mtu pale. Hizi ni mambo ambazo zimetokea katika mchezo wa Fidhi kaitaka radhi afu akampoteza mtu, kaambia pita hivyo, akazimwa mwingine hapa na Masenga. Kitaalamu sana ni Sadi Abubakar yule akapita mzima mzima. Hii hapa akachekechwa mtu akaambiwa kaa huko. Hafidhi Musa mtaalam kupambanisha. Haya, Ismail Mhesa, Ismail amepita, Ismail Mhesa kaa vizuri. Joseph Ilunda, Makanga, Chanongo. Chanongo anaipambanisha huku katikati, lakini anakaa vizuri Joseph Ilunda. Mfupi kimo, mtaalamu hewani. George Mande anaingia kuchukua nafasi ya Hafidhi Musa. Haya, pambanisha pale lakini anaondoa kwa tic-tac. Daniel Mecha. Jambo hili ni gumu, labda siku nyingine. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Nurdin Mohamed alikuwa akijaribu kuokoa kadive na kuegesha mkono. Tazama hii, aliituliza na mkono. Kwa mujibu wa marejeo ya picha hii, mpira umetua katika ile beige ya nahodha, labda iwe vinginevyo. Unaweza ukaona picha hiyo, ameutuliza tena kwa kukusudia. Isa Rashid Isa, Isa Rashid anaweka ndani, wana level scoreboard katika dakika hizi za lala salama. Hii ni faida ya kile ambacho amekifanya wakati wote. Tazama taratibu, alijaribu kuifata Joseph Ilunda ili kuwaweka salama JKT Tanzania. Ismail Muhesa anaileta huku, anaunganisha ile, lakini inakuwa pasi ya maliza kazi, lakini mambo hayawi vizuri katika miguu yake. Nani anamaliza mshindi katika mchezo huu? Dakika hizi chache za nyongeza zilizosalia zitaamua, vinginevyo aende matuta. Imefika hii hapa, naijaza katikati huku cheza eda hii, lakini mwelekeo si mzuri, anapoteza taratibu. Haya, Hassan Kesi amefika, anainua uzuri kabisa, lakini anakaa vizuri. Daniel Mecha kwa Machela, umekwisha mpira umemalizika, dakika 90 za nyongeza. Karibu Msheri, mlinda lango anakwenda kukaa langoni. Joseph Ilunda.
Mtibwa ndio wanaokwenda kuanza kupiga penalty. Tuone itakuwaje. Isa anaweka kambani, penalty nzuri. Kaenda kushoto kwake Ilunda, kapeleka kushoto kwake Issa Rashid Isa, yani kaiweka kulia kwa Ilunda. Anakwenda sasa Nurdini Mohamed upande wa JKT. Nurdin ameweka kwenye kamba, weka kwenye kimia. Kwa ni penalty nzuri nyingine hii kuishuhudia katika mchezo huu. Ismail Mhesa anakwenda, tuone atafanya nini Ismail Mhesa katika hii penalty. Ismail Mhesa ameweka kwenye kimia. Ismail Mhesa, ilikuwa ni penalty nzuri, penalty zote zikifungiwa upande huu huu wa kulia kwa makipa. Na sasa ni wakati wa Abutwaribu Msheri kukaa langoni pale, na anakwenda kupiga penalty hii, si mwingine ni George Mande. Sasa tuone kama inaweza ikawa ni faida sabu hii katika wakati huu. George Mande, mchezaji wa kwanza kupiga penalty upande tofauti, akiandikia JKT Tanzania penalty ya pili iliyo sawa, kapeleka upande wa kushoto kwa Abutwaribu Msheri. Msheri akalala kulia. Ni 2-2 pande zote. Anakwenda kukosa ama anakwenda kupata, tungoje. Hassan Ramadhan Kesi amecheza. Joseph Ilunda ameweka mguu, wanapoteza penalty. Mtibwa alinesa nesa Ramadhan Kesi, wala kumtikisa akili Joseph Ilunda pale pale alipo, yeye akachezesha mguu tu pa, kaambia mpira ubaki hapa. Mimi kuwa nambari moja katika kikosi cha JKT Tanzania sio swala la bahati. Wakati huo tuone atafanya nini Edward Songo upande wa JKT Tanzania. Tutazame, ni Edward Songo ameweka kunyavu, anacheza bwana Cheza legwork mix pale. George Makanga naweka penalty ile pande ule ule ambao wengi wamepeleka mpira, ni penalty moja tu imepeleka upande tofauti. Daniel Mecha nda kucheza penalty ya 4 kwa upande wa JKT Tanzania, tuone nini atafanya, ama Daniel Mecha anaweza kuwa shujaa zaidi kwa JKT Tanzania. Daniel Mecha, penalty ya pili upande huu baada ya George Mande, sasa ni Daniel Mecha. Imebaki penalty moja hapa ya kuamua. Ni penalty moja ya viwango sana. Abu Twalibu Msheri hapa viwango vilifeli. Joseph Ilunda once again katika penalty ya mwisho hii. Baraka Majogoro hapo hapo alipo Baraka Majogoro, Gamba ameiweka kambani. Ngeambia nini kama angekosa? Ambia nifanyeje tena mimi? Piga ndogo tu, hakuhitaji kutumia nguvu sana, pale pale alipokuwa akapeleka mpira ule, na Joseph Ilunda akawa hana cha kufanya.